Sikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha Mzee Sabaya akiwahutubia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli ya Longido, akisisitiza sana wananchi wa Monduli sasa wa Longido sasa Wanamanga watakaochagua wapinzani au watakaowashabikia wapinzani hawatapelekewa huduma za kijamii hususan maji, na akamwelekeza kabisa mkuu wa mkoa kwamba ukienda kwa hao watu ambao watakuwa wamechagua wapinzani, hata Rais Samia hata kuvumilia. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tunaomba kauli sasa ya CCM kupitia wewe msemaji wake kwamba hii kauli ndiyo msimamo wa chama au ni msimamo wa CCM mkoa wa Arusha, kwa sababu tuna ushahidi kwamba hata huko alikokuwa anazungumza Longido, kwa sasa kuna matatizo ya maji, japokuwa watu walio madiwani ni madiwani wa CCM. Tunaomba position ya chama kwenye jambo hili.
Sasa Marwa hapo, kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani. Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama, uone kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli. Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano uko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake, imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hatajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, namba mwenyekiti wa mkoa wa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kumuuliza, samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli, au ni kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na ni busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute wasi clip. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu kwa sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeeleweka vizuri ndugu zangu? Mmenielewa? Nafikiri hata wanaosikiliza huko ambao wamemtafuta Marwa nao watakuwa wameelewa, si ndio? Mambo ya siasa bana. Unaweza kachomeka tu kitu hiko kama sasa unajua. Lazima utambue pia misingi ya habari. Hapa penyewe mimi nimeongea mambo mengi. Anaweza akata mtu kwa kipande akapeleka, alafu mheshimiwa unasemaje? Sasa kama kichwani na yeye unakuta kama wale ndugu zangu kule kuna phobia inaendelea sasa karuka nayo, alafu mnajikuta mnaanza kushangaana tena. Sasa kwani ulikuwa na maana gani? Mimi sasa mbona kuniuliza? Sasa mimi niliona tu. Basi samahani, umeshaharibu image ya jambo husika, si ndio? Ndugu zanguni, jambo langu la mwisho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.